Tawali karibu kwenye eneo yangu na kocha George Ambangile, tupige na story, atueleze namna ambavyo ameona mashindano ya CAF, lakini pia azungumze kile ambacho kimetokea baada ya Young Africans kushindwa kufuzu, lakini Simba kuendelea kwenye hatua ya robo finali, lakini pia kuhusiana na kauli ya mashabiki wa Yanga, viongozi na makocha kwa kile ambacho kimetokea, nini Yanga wanatakiwa kukifanya baada ya kuteleza. Kocha, tuko vizuri?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Kama taifa tumeingia kwenye huzuni.
Kama taifa ama kama klabu?
Sababu zamani timu zetu zote mbili ziwepo.
Sasa usiwasemee kundi lingine, wengine hawana huzuni. Wengine hawana huzuni. Wenye huzuni tu ni wanaoshabikia hiyo klabu. Yes, kwa ambaye anaweza akawa na huzuni labda Mheshimiwa Rais, waziri wa michezo, rais wa shirikisho, lakini sehemu nyingine yote msiwasemee, wengine wamefurahi.
Young Africans wameshindwa kufuzu kwenye ardhi ya nyumbani. Watu wengi tuliamini Yanga na uwezo wa kufuzu kwa namna wakiwatazama USM Alger. 0-0. Kwako kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani, na unadhani Yanga fatiki ilizuia kuto kufanya kile ambacho watu wengi walikitarajia?
Nafikiri timu bora ilipata matokeo sahihi uwanjani, full stop. Yaani sio shida ya fatiki, sijui ndio hiyo kuchoka, sijui shida ya nini. Na mara nyingi huwa tunakuwa na hiyo kasumba, tunaziangalia sana timu zetu nini hawakufanya, wapi walikosea, bla bla bla, bila kukumbuka je, mpinzani alikuwa dhaifu au alikuwa imara. Mpinzani alikontrol hatari yote ya Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Sehemu pekee ambayo Yanga walionekana kama wanaweza kufunga ni pasi iliyopigwa ndefu, sikumbuki sijui ni Aucho sijui nani, Azizi akaua chini akaingia kwenye penalty box akapiga shuti, golikipa akacheza. Baada ya hapo tu zilikuwa zile chance tu za kawaida tu ambazo ni kawaida sana kwa level ya mashindano kama ya kimataifa. Kwa hiyo MC Alger walifanya kila kitu kwa usahihi kupata hiyo alama moja ambayo walikuwa wanahitaji. Na hata ukiangalia mpango wao ilikuwa ni kuvuna hiyo alama moja, na wameipata kwa namna ambavyo walikuwa wanahitaji wao.
Watu wengi waliamini MC Alger ni mpinzani dhaifu kwa sababu Yanga walishawahi kushinda bao 4 dhidi ya CR Belouizdad na wakaamini wana uwezo wa kufanya hivyo. Tulikuwa tuko sawa tukimtazama MC Alger kama mpinzani rahisi.
Mechi ya kwanza MC Alger na Yanga nani alifungwa?
Alifungwa Yanga.
Kwa nini mtu aseme alikuwa ni dhaifu? Yaani wamekutana mechi ya kwanza Yanga kafungwa, alafu mtu aseme tena MC Alger dhaifu. Nafikiri mawazo kama hayo ndio huwa mara nyingi huwa yanatuponza kiasi kwamba mashabiki inakuwa ni kama vile wanafanywa wanaingia uwanjani, matokeo tayari wanayo kwamba wanaaminishwa hii timu wanaenda tu kuifunga. Mpira hauchezwi nje ya uwanja, unachezwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama wenyewe Yanga waliwahi kwenda ugenini na kupata matokeo mazuri dhidi ya Club Africain na timu kadhaa kadhaa. Kwa nini yani kusio na timu kutoka huko kuja huku na kupata matokeo mazuri? Kwa hiyo yani ukisema dhaifu ndo hivyo. Sema dhaifu ya ili makupasukia usoni haujafuzu. Nani dhaifu sasa?
Yeah. Kocha, tukiwatazama Young Africans tayari wameshaaga mashindano, sasa wanarejea kwa NBC. Una nini la kuambia Young Africans, japo kuwa na kama timu zimejigawa hivi, kuna watu hawaamini kama timu yao haipo kwenye mashindano?
Nawaelewa kwa sababu unahitaji pia mtu kurecover kiakili, kwa sababu alishajiandaa kuona timu yake itaenda kwenye hatua ya robo finali, na kama binadamu una nyongo na moyo, hisia nini. Kwa hiyo inaeleweka hiyo, inaeleweka mtu. Wengine wanarecover mapema, wengine wanachelewa kurecover. Kwa hiyo inaeleweka, lakini kitu pekee ambacho Yanga anaweza kufanya sasa hivi, hakuna, wangekuwa na choice nyingine sawa. Kwa bahati mbaya hakuna choice nyingine. Kwa hiyo ni kubali kilichotokea, sahau haraka, pambania msimu katika
NBC.
ligi pamoja na Azam Sports Federation. Kama ukiamua feel sorry for yourself, uendelee kuhuzunika, kukae vipi, utapoteza hata msimu mwingine tena, utakuwa umeutupa. Kwa hiyo wana choice mbili tu, kuanzia Yanga kama taasisi yote. Nikisema hivyo namaanisha viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki. Wana choice hizo mbili. Moja, sahau haraka hiki kilichotokea, mje mawazo yenu mbadilishe kwenye ligi na Azam Sports Federation. Hiyo choice namba. Choice namba mbili, endelea kuhuzunika, unautupa msimu mzima. Kwa hiyo watajua wenyewe nini wanachokihitaji.
Kocha, wewe ni kocha, nataka utupe experience kwa kuhusiana na kauli ya kocha Said Ramovic kusema kwamba ligi ya Tanzania haimpi ushindani bora na ni moja ya sababu iliyopelekea kupoteza mchezo wake dhidi ya USM Alger, na amemention ligi nyingine zikiwa kama vile Tunisia, Egypt, South Africa. Kauli yake amezungumza wakati sahihi ama kocha hakuwa sahihi kwa namna ya watu wengi wanaona kama amedharau ligi yetu?
Nafikiri timing ya kauli. Timing ya kauli ndo haikuwa muda muafaka wa kuzungumza hivyo, hasa baada ya kutolewa. Sababu ya Yanga kutolewa sio kwa sababu ya udhaifu wa ligi. Sababu ya Yanga kutolewa ni kwa sababu MC Alger, Al Hilal walifanya vizuri walipokutana na Yanga. Hiyo ndo sababu ya Yanga kutolewa, kwa sababu walifuzu robo finali msimu uliopita kwa kucheza ligi hii, na ilikuwa bado kidogo wamtoe mpaka Mamelodi kwenda mpaka nusu finali. Walicheza finali ya Confederation kwa ligi hii. Utofauti ni nini? Ligi imebadilika. Ina maana mwaka mmoja miwili iliyopita hii ligi ilikuwa kule sana, sasa hivi imekuwa imeteremka sana. Ni kwa sababu walijiandaa vizuri sana, walikuwa bora katika mechi husika, waliwafunga Belouizdad hapa 4 kufuzu kwenda kucheza robo finali. Kwa sababu ya Yanga kutolewa sio kwa sababu ya udhaifu wa ligi, ni kwa sababu hawakujiandaa vizuri. Kuhusu udhaifu wa ligi, hoja yake kuna sehemu inaweza kuja. Uhitaji kunisikiza mimi, msikize hata Mecky Maxime. Nafikiri kuna mechi zingine ambazo pengine Yanga au Simba au Azam wanacheza, wanaweza kucheza mechi 3 au 4 mfululizo, afu ukakuta magolikipa wao wako likizo kwa muda mrefu sana. Wanakuwa sio tested sana. Lakini kwangu mimi ninaamini kadri siku zinavyozidi kwenda, mechi ni kama hivi, ugumu wake unaongezeka kiasi. Sio ile sana, lakini zipo timu ambazo ndo ile wanasema tukamia. Imagine kwa mfano Simba walivyocheza JKT Tanzania, ile mechi ya Manusura waangusha alama kidogo tu, waangusha alama. Yanga dhidi ya Ken Gold ugenini msimu huu walishinda 1-0. Dakika kama fulani hivi kipindi cha pili kuna mpira ulipigwa kwa gonga nguzo ukarudi ndani. Ilikuwa kidogo. Kwa hiyo zipo na misimu hata iliyopita Yanga shafungwa sana, kufungwa na EF na nani. Kwa hiyo kadi haiwezi uache timu zote zikawa level ya Simba, Yanga, sijui Azam, haiwezi, sio zote. Na hata sio tu hapa, ligi zote duniani. Yaani hata leo hii huwezi ukaniambia Southampton yuko level moja labda na Arsenal. Haiwezekani. Lakini tu katika siku ambayo hutokuwa vizuri anaweza akakuletea shida. Na ndio maana hata England wakati Ipswich anakula 6 na Man City, ni Ipswich wewe kampiga Chelsea 2. Ni kwa sababu Chelsea katika siku husika alikaa vibaya na Ipswich akamfumua. Kwa hiyo hata sisi hapa kwetu katika siku ambayo uta switch off utaangusha alama. Simba dhidi ya Coast kipindi cha kwanza ile mechi itakuwa imeisha. Kipindi cha pili waka switch off 2-2. Kwa hiyo it happens. Kwa hiyo mimi nafikiri ya ligi dhaifu pengine tu labda sija generalize sana, I don't know, natamani kujua engo yake zaidi, ila sababu kama labda hii iwe mada tofauti ya tuanze kuzungumza sasa hiyo ligi dhaifu, tuangalie engo ipi, aanze kutufafanulia zaidi, tutengeneze hoja, kwa sababu unaweza sasa hivi ukakubaliana naye sasa hivi kwa jinsi alivyozungumza, unayo nafasi ya kukubaliana naye na unayo nafasi ya kumpinga mpaka pale atapoanza kuelaborate, kufafanua zaidi, ajenge hoja, alafu tuwe kwenye mjadala. Lakini kama sababu ya yeye kutolewa ni moja kwa moja kwa sababu ya ligi yetu dhaifu, nafikiri yuko wrong. Katolewa ni kwa sababu katika siku husika wapinzani wake wamefanya kazi nzuri kuliko yeye, na ni Yanga hiyo hiyo ambao msimu uliopita walicheza robo finali wakitoka kucheza katika ligi hii hii. Kwa hiyo nafikiri sababu ya kutolewa kwenye Champions League sio udhaifu wa ligi, bali wapinzani walikuwa bora kuliko yeye. Akitaka mjadala wa ligi dhaifu huo wa siku nyingine, sasa tuanze kuutengenezea hoja kwamba vipengele tuviangalie bwana, kwanza uimara wa ligi, sifa zake ziko vipi, alafu tuanze kufungua mjadala.
Coach, tuangalie Simba wamefika robo finali 7, ingawa kuna maneno watu wengi wanatengeneza hoja kwamba robo finali sio mafanikio kama ambavyo Simba wanavyojinasibu mbele yao. Kwako unaamini robo finali ni mafanikio kwenye ukanda wetu au kwenye nchi yetu?
Mafanikio ya mtu jua yanatokana na malengo yake anayopanga, mipango yake.
Kama mipango yako ulipanga group stage, ukitolewa group stage mafanikio yako. Kama mipango yako ulipanga robo finali, ukitolewa robo finali mafanikio yako. Kama ulipanga finali mpaka ubingwa ukaishia makundi, maana yake mipango yako haijatiki. Na napenda sana mimi kuna mfano mmoja ambao huwa mwandishi mmoja wa habari alikuwa anamuuliza mchezaji wa kikapu, sijui kwa wanaosikiza wa Milwaukee Bucks, Giannis the Greek jamaa, lakini nafikiri Mnigeria, aliwahi kusema hakuna failure, yani hakuna mtu anayefeli. Alitolea mfano kwamba Michael Jordan amecheza takriban misimu 10 kwenye NBA, ametoa NBA Championship mara 6. Kwa ile misimu mingine yote ni failure? No, alisema misimu 10 sijui 15, kama 15 hivi. Afu ametoa championship mara 6. Kwa ile misimu mingine iliyobaki ni failure. Kwa hiyo akawa anataka kumaanisha kwamba hakuna failure, kuna nafasi ya kuimprove zaidi. Na akasema katika maisha kila mtu anashinda. Wakati wewe unashinda mara 6 mfululizo, kuna mtu alikuwa ashindi. Katika zile mara 9 zinazofuata ambapo wewe hujashinda, kuna mwingine naye pia anashinda. Kwa hiyo kuna siku nashinda wewe, kuna siku nashinda mimi. And that's life. Ndio hasili ya maisha yalivyo. Hakuna mtu anayeshinda kila siku. Leo unashinda wewe, kesho unashinda mimi. Kwa una nafasi ya kuimprove zaidi. Kwa hiyo malengo yanaweza yasifikiwe. Usipofikia malengo sio kwamba umefeli. Ni kwa sababu kuna kitu kingine unatakiwa improve kufikia pale. Ukijiweka umefeli, maana yake hakuna kitu ulichokifanya. Uja kushindana, yani upo tu. Yani unajua mtu ambaye amefeli ni kama yule tu labda amekaa tu ndani tu amebweteka, hataki kufanya kitu chochote. Umefeli. Lakini mtu anayetoka ndani kila siku kwenda kutafuta 1000, 2000, 3000, anataka apate 10,000, karudi na 3,000, hajafeli. Alitoka nyumbani kwenda kuitafuta hiyo 10,000, lakini kaipata 3,000. Hajafeli huyo mtu. Siku nyingine ataipata, iko siku atatoka atapata 12,000 badala ya 10,000. Kwa ni jinsi gani unavyozidi. Kama hutaki kuimprove pale, hapo sasa ndo tunasema wajitengenezea mazingira ya kufeli. Lakini kama kila siku unataka kupush zaidi na zaidi na zaidi ufike pale, it's not failure. Ni vile tu sisi tunapenda sana kulitumia ili neno kufeli, kufeli, kwa sababu hakuna mtu anayefanya makusudi kwamba mimi nataka kufanya makusudi. Hata shuleni pia tunaweka tu ile failure ni kwa sababu hajakidhi mahitaji, lakini kiuhalisia Juma akapata A na mimi nataka kupata A, lakini nimeenda nimepata B, maybe term ijayo nitapush na mimi nipate A. Kwa kuna always the next chance, next chance. One day unaweza ukafika huko. And then mpira wa miguu bahati mbaya sana timu zote mtacheza, bingwa atakuwa huyo mmoja. Kwa bingwa akiwa mmoja, mathalan Al Ahly alivyokuwa bingwa kumfunga Wydad, ina maana Wydad amefeli? Ni finali, mmoja atakuwa bingwa tu. Vyovyote mtakavyofanya bingwa atakuwa mmoja. Kwa hiyo yule aliyekuwa wa pili amefeli. Yaani sasa nitafanyaje? Kwa sababu at the end of the day hata tungeishia bila bila, tutaenda mpaka mikwaju ya penalty. Hata tu wote tupate, tutarudia, yani mpaka mmoja apatikane. Kwa hiyo yule ambaye atakosekana it's not a failure. Yaani champion lazima apatikane mmoja. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kwa hiyo wanasema kwa Simba notion ya kwamba wanaishia sana robo finali, robo finali, robo finali. Tafuta timu ngapi ambazo huwa zinafika robo finali mara kwa mara. Tutarudia majina yale yale, Wydad, Al Ahly, sijui Mamelodi. Tutarudia majina yale yale kila siku. Kuna mtu mwingine mpya zaidi ya Simba ambaye amekuja afu amepiga robo finali nyingi yani barani Afrika zaidi yake. Kwa hiyo sometimes nafikiri pia ni issue ya Simba kwenda next step, next step. Wanaitamani, lakini wakati wenyewe wanaitamani kwenda nusu finali pia wanakutana na timu ambayo ni bora zaidi yao. Ni kama wao wanapofika robo finali, unadhania kwenye kundi lao lile labda kuna timu zingine hazitamani kufika robo finali, au labda kama kilichowatokea Bravos, kwa sababu nafikiri ndo mara yao ya kwanza wanatamani nao wange mara ya kwanza wamefika robo finali. Kwa mfano Bravos, mtu akiniambia Bravos bwana wamefeli. Next time nimeona katika ile orodha kwamba nchi ambazo zitaendelea kutoa timu 4 kwenye mashindano ya Afrika, Angola pia ipo. Kwa Bravos pia sasa hivi ataangalia anafanyaje vizuri kwenye ligi yake ili msimu ujao acheze tena, and then anaangalie msimu uliopita wapi nilipokwama mpaka nikashindwa kufika robo finali. Inawezekana akajaribu tena akamaliza hata nafasi ya 4 tena kwenye kundi. Okay, we go again and again. Ndio maana yake as long as unaishi Ujue kuna matumaini ya kufanya vizuri. You just need go push push. Ukikaa tu kwenye maneno unafeli unafeli unafeli, kadri neno unavyozidi kulitamka kufeli kufeli, na utatengeza mindset ya kufeli, na utatengeza mindset ya kwamba nikifika robo finali nimemaliza. Kwa sababu tumetengeneza hiyo kwamba bwana robo finali ndo mafanikio. Kwa hiyo ukifika robo finali unasema si nishafika robo finali, msimu nimeumaliza. Kumbe unatakiwa kadri hatua moja unavyopiga, unatakiwa una aspire matamanio ya hatua nyingine na nyingine na nyingine, and then hizo hatua hauchezi na mawe, unacheza na wapinzani ambao mpinzani naye pia anaitaka nusu finali, mpinzani pia anaitaka finali, na mpinzani pia anahitaji kombe. Ni kama Yanga iliwakuta na USM Alger, wamefungwa kwa Mkapa, wakashinda ugenini, faida ya goli la nyumbani na ugenini limewanyima taji. Kwa walitamani nao warudi na taji, na USM Alger pia walitamani pia taji pia libaki. Kwa ni timu mbili ambazo zimekutana finali, one has to win, mmoja wapo lazima awe bingwa.
Coach, tumeona Simba huenda akaenda Misri kucheza dhidi ya Al Masry, ASEC, lakini pia South Africa. Watu wengi wanatizama namna hiyo njia, wanaamini Simba anarudi na kombe. Yani tumemsikia hadi naibu waziri pia Mwana FA amesema kwamba nikitizama hizi timu zilikuwa Simba lazima arudi na kombe. Tuko sawa tukisema hivyo?
Mimi bwana nina adabu sana na mpira. Adabu yangu ya mpira haijaanza jana ujuzi, muda mrefu sana. Na hiyo ni kwa sababu wote tunaopenda mpira tuwafuatilia. Kwa hiyo ufuatiliaji wangu sana wa mpira umenifanya niwe na adabu mno. Huwa siamini hata siku moja mshindi anapatikana nje ya uwanja. Sijawahi kuamini na sitokuja kuamini mshindi anapatikana nje ya uwanja. Hata uiandae timu vipi, mshindi wa mechi husika au wa mashindano husika atapatikana timu mbili zikicheza uwanjani. Kama ni tennis, weka kule na mimi nikaa huku, nikikushinda kwenye seti mimi ni mshindi. Kama siji basketball, baada ya kota zote nne mimi ndo mshindi. Kama football after 90 minutes ama 120 ama penalty shootout, mimi nikiwa na faida nzuri mimi ndo mshindi, lakini sio nje ya uwanja. Namuelewa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sababu pia anaujua mpira, amezipima, yani kwa hali ya kawaida namuelewa. Yani mtu ukisema umuelewi, kwa sababu kwa hali ya kawaida, yani kwa mfano hapa mimi nikwambie labda nusu finali labda ya Champions League Ulaya kuna Madrid, alafu kuna labda Dortmund, alafu Sevilla, alafu Benfica. Si nitakwambia Madrid kombe lake. Kwa nini nakuwa nasema hivi? Kwa sababu nimepima uzito wa zile timu. Kwa mfano Mheshimiwa Naibu Waziri asingeweza kutoa hiyo kauli, kwa mfano Simba angekuwa amefuzu robo finali ya Champions League, kwa sababu anajua kuna Mamelodi, kuna National Al, sijui kuna nini, kuna bla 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 bla. Anajua kuna, lakini labda kaziangalia ni kwa hali tu ya kawaida zile timu zilizokuwa Confederation, akaona kama Simba amewahi kucheza na hawa madude makubwa makubwa mengine, hawa wengine anaweza akawamudu. Lakini kwa bahati mbaya football doesn't work like that. Yani haipo hivyo. Simba aliwahi kuondoshwa kwenye raundi ya kwanza UD Songo. Ndio mpira unaweza ukakuchapa kofi namna ile ujue. Katika muda ambao unaamini, na kipindi kile Simba walikuwa na wachezaji wa kutosha. Katika muda ambao unajiamini uko vizuri, ama Galaxy ilivyokuwa. Wametoka kushinda ugenini ujue 2-0. Alafu tatu zinaingia hapa. Mnabaki mnaangaliana, ndio football, yani ulikuwa unategemea nini? Kwa hiyo katika siku ambayo wewe unaamini huyu ni mchekea, ndo balaa. Wale Marumo Afrika Kusini walikuwa almanusura washuke daraja, wamecheza nusu finali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Kwa yani football haina logic kwamba moja jumlisha moja ni mbili. Kuna factors nyingi sana zinatokea hapo za kufanya mtu anashinda mechi ama anapoteza mechi. Kwa hiyo nikiangalia tu kwa picha ya kawaida, hata mimi naungana naye mheshimiwa kwa picha tu ya kawaida kwamba ni kweli kwa hizi timu zilizokuwepo Simba anaweza akaruka nao, anaweza akaruka nao vizuri, lakini ni mpaka ashinde zile mechi. Nafikiri hata Fadlu hawezi hatoweza hata kidogo kuruhusu wachezaji wake kusikia haya maneno ya kwenye media na kokote wadau wanavyosema kwamba Simba anaweza akarudi na ile kombe. Atawaambia hatujashinda mechi mpaka tuishinde. Kirahisi sana, inaweza isiwe Al Masry wala isiwe labda ASEC. Inaweza kuwa timu hii ambayo kila mtu anaiona hawa ndio wenyewe hawa. Unaenda ugenini kuna 1-0. Unakuja kwa Mkapa hapa zitagonga sana nguzo.
Alafu mwamuzi anapuliza baada ya dakika 90, mnaanza kumtafuta mbuzi wa kafara. Football. Katika mechi ambazo pengine labda wanapangiwa huko, labda wanakutana nusu finali labda na Zamalek ama Berkane, wanasema hapa kazi ipo. Unashangaa anapata matokeo mazuri ugenini na anapata matokeo mazuri kwa Mkapa, afu mtu kasema Simba kamtoaje Zamalek? Sijui bla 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 bla. Sijui. As football, Yanga alikuwa this close kumtoa Mamelodi, ambao kila mtu alikuwa anaamini Mamelodi anapiga tano kule, anapiga tano hapa. Yani that's football, inaweza ikabadilika. Simba aliwahi kwenda pale Morocco na Wydad, mashabiki wa Wydad wanang'ata kucha. Bwana, hii mechi tunaenda matuta hii ujue. Mpaka wakaenda matuta, ni wakatolewa kwa matuta. Kitu ambacho yani Wydad walikuwa wanaamini wanapiga Simba hata mbili au tatu. Lakini wanaona haya mambo gani? Football inaweza ikakuhumble vibaya mno. Katika muda ambao unafikiri umemaliza kila kitu, inaweza kukufanya kitu kimoja kibaya mno. Kwa mimi, kwa kauli yake I understand. Ila mimi binafsi mshindi anapatikana uwanjani.
Kiwango cha Elia Mpanzu na kinakuvutia kwa namna moja ama nyingine, au unamwona bado anacheza kwenye pressure kubwa ya kutamani yale matamanio ambayo mashabiki wanatamani?
Ni rahisi ukiwa kwenye screen au ukiwa uwanjani, lakini mtu akikwambia vaa viatu vya Mpanzu sasa hivi huwezi kuvaa, kwa sababu kabla hajaanza kucheza ni kama vile kila mtu alikuwa ameimba Zifa amecheza hapa Tanzania miaka kama 5 6 hivi. Kwa kuna ile pressure tu ya mchezaji kudeliver kwamba nataka nioneshe nini ninachoweza kukifanya. Lakini tu ukiangalia sifa zake uwanjani na jinsi anavyocheza unaona kabisa yani kama katika sehemu ambayo sio ya kujimaliza basi ni kwa Mpanzu, usijimalize sana. Yani unaenda unakanyaga hivi kidogo alafu unatulia, yani unasubiria kwa sababu unamwona, unajua kuna yule mchezaji anacheza uwanjani alafu unasema anacheza uwanjani amefunga goli mechi ya kwanza, kafunga ya pili, kafunga ya tatu, anafunga lakini unasema anafunga magoli lakini hapa bado bana, hapa yani hapa bado bana
Kwenye Iringa wewe.
sitafutie kesi. Kwa hiyo bado yani unaona anafunga magoli lakini mbona haiji, yani haiji kabisa. Lakini yani unamuona kama yule afungi, ila ni kama vile unakuwa na wasiwasi wa kujimaliza, unaona huyu ni issue tu ya lini, sio kama ni lini atafunga goli. And then inaonekana akishafunga goli inawezekana ule uzito sasa ukaondoka mabegani, sema sasa ngoja sasa nicheze normal. Sasa hivi namuona kama anaharakisha vitu, yani ana force, lazima nifunge, akiwa sehemu mita ngapi anatandika anatandika. Nafikiri once goli likishapatikana, ndio asili ya mchezaji yoyote wa eneo la ushambuliaji. Wachezaji wa eneo la ushambuliaji, yani iwe kiungo mshambuliaji, winga wa pembeni, striker, wanaishi kwa ajili ya magoli, wanaishi kwa ajili ya numbers. Kwa bahati mbaya sana ndo mpira saizi ulipoelekea. Saizi bila numbers hakuna mtu anayekuelewa. Kwa unaweza ukafanya vitu vyote afu mtu atakwambia ana magoli mangapi, ana assist ngapi. Kwa hiyo ile inawezekana pia inamtafuna ndani. Uzuri, faida aliyokuwa nayo Mpanzu ni kwamba kocha wake anamwamini. Full stop. Na mchezaji yoyote unachohitaji wewe ni imani kutoka kwa kocha wako. Kocha wako akikuamini, full stop. Tunaona kama Kibu. Kibu sio tu Fadlu, yani Kibu ndo maana ukimwona uwanjani ana enjoy football. Etienne Ndayiragije alikuwa anamwamini, Kim Poulsen anamwamini, Hemedi Morocco anamwamini, Amrouche alikuwa anamwamini. Simba tangu ametoa Simba hakuna kocha ambaye hajamtumia. Makocha wote wanamtumia. Na ndio maana Kibu mtaongea we. Angekuwa mtu ambaye inamsumbua akienda uwanjani, yani unamuona ananywe. Lakini uwanjani anajiona si huge, mtu mmoja lidude likubwa, ana enjoy football. Why? Makocha wake wanamwamini. Wanamwambia mimi ninakutumia, yani sio kwa bahati mbaya. Unajua kuna mtu aliye kuniambia Kibu labda ni matokeo ya timu ya taifa na Simba kutokuwa na wachezaji wazuri katika eneo lake. Kosa lake?
Sio kosa lake.
Sasa nitafanyaje? Msimu huu kabla hujaanza kati sakata la Kibu Sweden wapi? Alafu msimu uliopita wakati unaisha ulikuwa unamwona Barua na Chasambi wanavyofanya vile, wakaja kina Mutale wakana wakisema Kibu shughuli yake imeisha. Mimi kuna watu nikawaambia jipe muda afu utaona Kibu hatoki kwenye ile timu. Si huyu anaendelea kucheza. Kwa hiyo ukishaona kocha anakuamini, na ndio ndicho kwa Mpanzu. As long as Fadlu anakuamini, full stop. Calm down. Yani utadeliver tu. Mimi mwenyewe naamini ni issue tu ya lini, sio kama kabla hajaanza kuweka mpira wavuni.
Last Born ni kama anazidi kuchanganya sasa hivi. Last Born ni kama anachanganya.
Last ball ndo na
Jincha za ua.
Ndo last born hiyo.
Last born wa Simba.
Sasa nilikuwa sijui hiyo. Ya, na namba zake zipo zinaongea. Yaani saizi au hahitaji hata kutumia mdomo kuongea, anatumia miguu yake kuongea. Basi nafikiri mtaongea mnataka ndio tunawaambiwa ya ball dancer. Huwa anajaribu kutafakari yani watu huwa ndo wanatakaga nini yani wanaposema ball dancer. Lakini mchezaji wa eneo lake ni kuhusu ufanisi, ni kuhusu tafsiri ya eneo unalocheza nini unachotakiwa kufanya. Napenda sana mchezaji anayejua ku appreciate na thamani ya muda na nafasi ambayo anayo pale anapokuwa na mpira. Space iko wapi ile pale, nikienda pale nina muda kiasi gani wa kutosha, nipe mpira maeneo haya, niathiri mchezo. Anaathiri mchezo chanya kila mechi anayocheza, anaathiri mchezo chanya. Sasa nihitaji tena visigino, step overs, sijui mkanzu nini vya nini, na wakati anaathiri mchezo chanya hivi kwa kiasi kikubwa. Na mechi nyingi sana za Simba ameziamua. Ameamua mechi dhidi ya Bravos, ameamua mechi dhidi ya Sfaxien ugenini, kwenye mechi za hapa kwenye ligi nyingi sana zingine ameamua, nyingi amechangia. Kwa mfano mechi ya tena hiyo JKT Tanzania ilikuwa ni mpira wake aliopiga unaosababisha pena. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kocha nikiona ananyamulia mechi nyingi, alafu nikisikia watu wanasema unajua watu wataka udambwi udambwi, naweza nikatoa tatu sasa nyingine nikisema hebu niacheni kwanza.
Ana vitu.
Yeah.
Kocha, tumalize ya Simba waliangalia mpira Mwembe Yanga, imekuvutia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ile adhabu ni fundisho kubwa.
Ni fundisho. Nafikiri wameenjoy kuangalia Mwembe Yanga, lakini wanatamani ushindi wa bao mbili alafu timu yao inacheza mpira mzuri, watamani uwe uwanjani, to be honest. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamejifunza, hawatakiwi kufanya vile tena walichokifanya. Kwa hiyo sitarajii next time watafanya tena. Najua kuna kuwa na ile adrenaline, ugomvi kutokea nini, unataka naye kureact automatically. Sio tu binadamu, kiumbe hai chochote ambacho Mungu amekiumba, kiumbe hai chochote kile. Kuna wadudu ambao ni wapole sana, lakini wakihisi kama kuonewa wana namna yao ya kureact. Utotoni tulikuwa na tabia moja hivi, of course kwa sababu ni utoto, ni tabia fulani ya kijinga sana. Tunamtafuta paka alafu tunazunguka hivi, yani tunaziba, hakuna pa kutokea. Paka ni mnyama mmoja ambaye ni mpole sana, unaweza ukamshika hapa ukamfanya hivi, hana shida. The moment akihisi yuko matatizoni, anaonewa, anakuwa mnyama mmoja hatari kupita maelezo. Na hiyo iko kwa wanyama wengi, yani kiumbe hai chochote kile. Unaweza, of course wapo vile viumbe hai ambavyo vinapenda kujitetea tu, hata kama yani hawajaonewa tu, wanataka tu, yani muda wowote tu, yani akitokea tu hapo, hata kama una shida naye unamwacha, atataka kukudhuru. Lakini wapo wale ambao una shida naye na ana shida na wewe, lakini ukionesha tu unataka kumdhuru, atataka yani automatic hormones zinamsukuma. Ndio hiyo, hata mshabiki inawezekana wale mashabiki wa Sfaxien wasingefanya vile, mashabiki wa Simba nimeshinda mechi, anajiondokea zake tu, lakini kuna namna walikuwa wanataka kujitetea. Si justify, hawatakiwi kufanya, na nafikiri wenyewe pia wamejifunza, hawatakiwi kufanya tena. Kwa mfano mtu akireact vile, si nishakubomoa wewe, endelea tu react unavyotaka kureact, licha ya kwamba sio rahisi. Yani haiwezekani mimi mtu hapa anakuja anitandika kofi eti nimwangalie kisa. Kwa hali ya kawaida nitarudishia, afu baadaye nikipata madhara ndo nitakaa nitasema da, hivi kwa mfano alivyonipiga ile kofi la kwanza, ningekimbia zangu tu ningeondoka, kuna shida gani? Hiyo inakuja baadaye, lakini muda ule ule emotion yako, hormones zinazokuja, adrenaline, unataka tu ulipize. Afu kulipiza, kumbe umempiga sehemu mbaya, unaanza kujuta, ya hivi tu ningekula tu lile kofi tu hivi hivi ningeondoka. Kwa hiyo inakuja baadaye. Kwa baadaye ya Simba ndo Mwembe Yanga, kwamba watakao watasema hivi kwa mfano siku yetu tungeondoka tu vile vile, tungekuwa tunaishuhudia timu yetu uwanjani. Kwa nafikiri kila kitu kinakuja na somo, ndo yale hata niliyokuambia awali kuhusu ya kufeli na kufaulu, sije ndo hiyo. As long as bado unapumua, bado unaishi, kila siku kunakuwa na chumba cha kujifunza. Unajifunza kwamba hiki nilikosea, ujifunze. Usipojifunza maana yake umeamua sasa kuwa mkaidi.
Kocha, shukrani kwa timu yako.
Asante sana.